Mtazamaji, ni mara nyingi umepokea ujumbe wa kupokezana kutoka mtu mmoja hadi mwingine kwa njia ya simu au kupitia njia ya mtandao. Ujumbe ambao kwako utaonekana kuwa wa kawaida, lakini kwa undani umejawa na propaganda, uchochezi au chuki za ukabila. Ole wako sasa iwapo utahusika katika kusambaza mijumbe ya aina hii, kwani Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano inawachukulia hatua sio tu wanasiasa au vyombo vya habari, bali pia watu binafsi kwa kueneza chuki za kikabila.
Ufahamu wetu ni ya kuwa Wakenya wengi wanatekeleza matamshi ya chuki na matendo hayo mabaya kupitia hivyo vyombo.
Mtandao una wafuasi wengi sana kuliko njia nyingine zozote za mawasiliano, na tovuti kama vile Facebook, Twitter na YouTube zimegunduliwa kama zinazotumika zaidi kuchochea na kueneza propaganda, kwani kwa muda wa dakika moja una nafasi ya kuhusisha watu wapatao 5,000 katika mijadala. Ndipo tunashuhudia mtandao ukilaumiwa katika migogoro ya wananchi dhidi ya serikali kama inavyoshuhudiwa huko Egypt, Tunisia na Libya.
Mkakati upo ni ule wa kushirikiana nao hao providers uweze kukabilia ama kukabiliana na yule mtu tutajua ya kuwa anaeneza.
They are supposed to be checking the Facebook mails and updates, but they don't do that because what to update anything they want.
Mtandao umetumiwa na wengi kama njia ya mawasiliano, huku wengine wakiutumia kama njia ya kuelimisha. Lakini sasa umeorodheshwa kama unaotumika sana kueneza propaganda na vile vile kuchochea. Damaris Kitavi, KTN Leo, Nairobi.